Asifiwe msikilizaji, ni wakati ulio mwafaka mwema Mungu ameandaa tukaweze kubarikiwa pamoja. Naenda kukuletea neno lake Mwenyezi Mungu, ujumbe ambao naenda kushiriki na wewe katika siku ya leo ni kwamba njia ya Mungu, njia ya Mungu. Tunataka tuangalie, kuna njia nyingi katika maisha ya mwanadamu, kuna njia mingi. Kuna njia ambayo mwanadamu anafuata, lakini nataka nikuambia kwamba kuna njia ingine ambayo iliyo bora, njia ambayo ni nzuri, njia ambayo ukifuata utaendelea, njia ambayo ukifuata kama wewe ni mgonjwa utapona. Kwa hiyo Biblia inazungumza kitabu cha Zaburi mlango wake ni wa 18 mstari wake ni wa 30. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 18 tunaposoma mstari wake ni wa 30, Biblia inasema ya kwamba inasema mstari wake ni wa 30, mpendwa, napoisoma inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Kwa hivyo Daudi anazungumzia juu ya njia ya Mungu. Mpendwa, wewe unaponisikia, wewe njia unayofuata ni njia gani? Nataka nikwambie kuna njia utakayofuata, ni njia ambayo huwezi kulia, ni njia huwezi kujuta, ni njia ambayo huwezi kujiuliza maswali mengi, njia iliyo bora, njia ambayo iliyo kamilifu. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia moja ambayo ni njia yake Mwenyezi Mungu. Njia zake Mwenyezi Mungu ni njia ambazo zimekamilika, ni njia ambazo zilizo safi, ni njia ambazo zinainua watu, ni njia ambayo ukifuata njia yake Mwenyezi Mungu hautakuwa na majozi. Pengine mahali ulipo uko na majozi, pengine mahali uko na mateso, pengine mahali uko na mafikira mabaya. Nataka nikuambie mpendwa, jipe moyo. Nataka nikuambie njia zake Mwenyezi Mungu, ukifuata njia zake Mwenyezi Mungu hautakuwa na kilio, hautakuwa na mateso, hautakuwa na juta katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mambo matatu kuhusu njia zake Mwenyezi Mungu. Namba moja, tunapoangalia kwamba njia ya Mungu ni kamilifu. Njia ya Mungu imekamilika. Njia ya Mungu imekamilika, imenyooka. Njia ya Mungu ni sawa. Ukifuata njia zake Mwenyezi Mungu ni njia ambazo zinakuletea wingi wa baraka, ni njia ambazo zitakuinua, ni njia ambazo zitaondoa mawazo maovu ambayo yatakuwa ndani mwako, shida ambazo zitakuwa ndani mwako. Pengine umejawa na uoga, lakini ukiwa na njia zake Mwenyezi Mungu. Namba moja, faida ya kufuata njia zake Mwenyezi Mungu, tumeona ya kwamba njia zake Mwenyezi Mungu zimekamilika. Mpendwa, ukienda kusoma kitabu cha Zaburi, usome mlango wa 12 mstari wa 6, utaona ya kwamba ili neno lake Mwenyezi Mungu limesafishwa, limekuwa kamilifu, limepita kwa moto, limeoshwa mara saba, limekamilika. Hakuna kasoro kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uzuri wa kufuata njia zake Mwenyezi Mungu, njia yake tumeona ya kwamba jambo la kwanza, njia yake ni kamilifu. Jambo lingine ambalo tutasoma mpendwa, jambo la pili juu ya njia zake Mwenyezi Mungu, hiyo njia imejaribiwa. Njia zake Mwenyezi Mungu zimejaribiwa, neno lake Mwenyezi Mungu limejaribiwa, lakini limepatikana liko kamilifu, halina kasoro. Mambo ya wanadamu yana kasoro, ahadi za wanadamu zina kasoro, lakini njia yake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ni njia ambayo imekamilika, ni njia ambayo imekamilika. Ukifuata njia yake Mwenyezi Mungu ni njia ambayo imekamilika. Ukifuata ahadi zake Mwenyezi Mungu ni njia ambayo imekamilika. Jambo lingine ambalo tutaangalia na jambo la tatu ni kwamba yeye ndiye ngao ya wote wanaomkimbilia. Wale ambao wanaokimbilia Bwana, wale ambao wanaokimbilia hii njia, Biblia inasema ya kwamba yeye ni ngao. Ngao inamaanisha ya kwamba yeye ndiye anakukinga, yeye ndiye anakukingia kwa magonjwa, ndiye anakulinda kwa njaa, ndiye anakuhifadhi kwa mateso, ndiye anakulinda kwa matatizo mbalimbali. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuambie kwamba njia ya Mungu ni njia nzuri. Penda njia za Mungu, fuata njia za Mungu. Njia ya Mungu ni nzuri. Njia ya Mungu ina matokeo mazuri, ina mafanikio. Mpendwa, nataka nikuambie katika siku ya leo ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Tamani Njia yake Mwenyezi Mungu. Tamani kufuata njia zake Mwenyezi Mungu. Wengine wamefuata njia za ulimwengu, wengine wamefuata njia za waganga, wengine wamefuata njia za watu watendao maovu, lakini wamepotea. Lakini mpendwa, nataka nikuambie njia ambayo iliyo kamilifu ni Yesu Kristo. Njia iliyo kamilifu ni Mungu Baba. Ukimfuata utalia mpendwa. Mpendwa, hata niruhusu kwa muda mchache nikaweze kushiriki na wewe katika hilo ombi, ili Bwana akaweze kukusaidia uamini kuchagua njia, uamini kutafuta njia hii. Njia ukiitafuta, hii njia ukikimbilia, tunaona ya kwamba imesimama, imekamilika. Neno la Mungu limesimama imara, halina kasoro, limesimama. Hata limejaribiwa na mambo mengi, lakini limepatikana, limesimama. Baba, katika jina la Yesu nimemuweka msikilizaji mikononi mwako Bwana, ukaweze kumsaidia, ukaweze kumuinua, ukaweze kumtendea mema, ukaweze kumtendea maajabu, ili jina lako litukuzwe, ili jina lako liinuliwe, ili jina lako liendelee Bwana. Kuna yule ambaye ana majozi, kuna yule ambaye ako na kilio, Baba ukamtembelee, amue kufuata njia ambayo ni neno lako, amue kufuata njia ambao ni njia ambayo imenyooka, ambao ni neno lako wewe Kristo, neno ambalo limesimama. Baba, katika jina la Yesu, fungua njia ya yule mama, fungua njia ya yule mzee, fungua njia ya yule kijana katika jina la Yesu. Ondoa mahangaiko, ondoa mawazo machafu katika jina la Yesu. Fungua madirisha yake, fungua njia zake katika jina la Yesu. Naondoa vizuizi vyote vimeinuka kinyume ya maisha yake katika jina la Yesu. Bwana, nakuinua na kutukuza, ninakubariki kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Kristo ni mama na kuamini. Amen. Wacha Mungu akubariki unapoamua kufuata njia yake Mwenyezi Mungu, unapoenda kuamua kutafuta njia yake Mwenyezi Mungu ambayo tumesema imekamilika. Aliye kunenea ujumbe huu ni Reverend Pastor Arati kutoka Isecha Pentecostal Church. Mungu akubariki sana.